Askofu Mkuu wa Kanisa la AICT Mussa Masanja Magwesela amezindua kamati ya ujenzi wa ofisi kuu Makongoro mjini Mwanza. Kamati hiyo ya kitaifa imejumuisha wajumbe kutoka maeneo mbalimbali hapa nchini. Uzinduzi huo umefanyika katika ukumbi wa mikutano uliopo katika kanisa la AICT Makongoro makao makuu. Awali, kabla ya uzinduzi huo, Baba Askofu Mkuu Magwesela akatoa neno kwa wajumbe wa kamati.
Sasa tunapozindua rasmi siku hii ya leo hii kamati ya kitaifa, tunawapongeza sana sana kwa sababu ninyi mmekuwa miongoni mwa wale ambao watafuatilia na kuangalia kwa makini na kwa karibu kabisa kazi hii ambayo tunahitaji tuifanye kwa utukufu wa Mungu wetu. Sasa nimepitia miamala yote ya benki tangu Januari mwaka huu hadi Septemba tarehe 9 kwa kuombea, lakini pia vile vile kwa kuangalia ni kwa namna gani kazi imefanywa. Jana tulikuwa na katibu mkuu pamoja na mhasibu mkuu. Baada ya kusafiri na kurudi, nikwambia ninahitaji tukae tujaribu kuangalia ni kwa namna gani kazi hii imefanyika. Sasa unaona wengine wametoa shilingi 500, wengine wametoa shilingi 1000, wengine wametoa shilingi 1500 kwa kazi kubwa kama hii. Umejiuliza, ni kweli tumedhamiria kufanya? Sasa unaona wengine pia vile vile wameenda mbali zaidi. Mimi nimeweka makundi mbalimbali hapo kulingana na mchakato ambao ninahitaji kufanya, kujaribu kuangalia baraza la utendaji limefanya namna gani. Kwa hiyo nimeweka column ya baraza la utendaji, nimeweka column ya wajumbe wa sinodi pamoja na wachungaji wote, kujaribu kuangalia ni akina nani ambao wamefanya na akina nani ambao hawajafanya. Nimeenda column ya ofisi kuu kujaribu kuangalia hawa wafanyakazi wetu wa ofisi kuu na kurugenzi zote tulizo nazo ni kwa namna gani katika kazi hii wamefanya. Nimeona vile ambavyo na wao wamefanya. Nimeenda sasa kwenye column ya kanisa pamoja na pastoreti kujaribu kuangalia ni kwa namna gani kazi zote zimefanyika. Nimeenda kwa upande wa kwaya, nimechambua na wenyewe pia vile vile. Nimeangalia kwa upande wa majina ya Wakristo waliochambua pia vile vile. Unaona vile ambavyo kwa kweli wapo waliofanya vizuri zaidi na wapo ambao hawajafanya vizuri zaidi kazi hii ambayo sisi tunakusudia tuweze kuifanya. Sasa sisi ni kamati ya kitaifa. Nimeona baadhi ya majina yenu, baadhi ya majina yenu sijawaona. Nimeona baadhi ya majina ya makanisa yenu na namna gani sisi tulio wajumbe katika makanisa hayo tumefanya kazi hii na ni namna gani tunaweza kuwa wawakilishi wazuri wa kazi hii pamoja na mradi huu ambao sisi sote tunahitaji tuweze kushirikiana kwa pamoja kuweza kufanya. Sasa tumesema, tumeamua jana ya kwamba tutarudia tena zoezi hili kuona ni kwa namna gani sasa kwa mara nyingine tunaweza tukafanya. Labda watu hawakuwa serious au labda watu walidhania ya kwamba kutakuwa kuna 1 2 3. Sasa kuna miamala iliyofanyika 1910, yani miamala yote tangu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 9 huo tarehe 8, miamala 1910. Wengine wamefanya kwa kujirudia rudia. Sasa ukiondoa hiyo unaweza ukaona ya kwamba kwa kweli ni mwitikio kidogo sana. Kama tulisajili makanisa 2665, hayo ndio tuliyoyasajili na kuyapatia serial numbers 2665. Alafu unaona miamala bado ni 1910. Yani unaona ya kwamba hata kama tu ingekuwa ni kila kanisa kufanya muamala, basi ni 50% ya makanisa ambayo tumeyapata tuweze kuyafanyia kazi. Kama tuna Wakristo 200,000 kulingana na sensa Tuliyoifanya, na hawa ni watu wazima kuanzia umri wa miaka 25 hadi umri wa miaka 60, 200,000 pamoja na kitu, na tuna watu tu miamala 1910 ambayo imefanyika. Basi ina maana kuna karibu 1% tu ya watu ambao tumeshiriki katika ile 200,000 pamoja na kuendelea. Kwa ni vizuri basi sisi wenyewe kuanza kujitathmini, kuanza kuangalia ni namna gani basi sisi tunaweza kuwa na mguso wa kazi hii, tunaweza kuwa na nguvu za kazi hii, tukashirikiana kwa pamoja katika diocese zetu, katika kanisa zetu, katika familia zetu, na hata katika vikundi vyetu mbalimbali tulivyo navyo, tukawa na mguso wa kazi hii, tukapenda kuifanya kazi hii vizuri, kuona ni kwa namna gani basi tunaweza tukafanya kila ambacho tunahitaji tuweze kukifanya. Na mimi ninaamini ya kwamba tukikubaliana kwa pamoja, kushirikiana kwa pamoja, tutaona ni kwa namna gani tunaweza tukafanikisha na tukafanya kazi hii. Sasa niwashukuru wale ambao kwa kweli wamefanya binafsi wao wenyewe kama binafsi. Nimeona miamala hiyo, majina yao nimeyaona. Wale ambao wamefanya binafsi kwa maana ya familia na familia zao, na wale ambao wamefanya kwa njia ya makanisa yao, niwashukuru sana tunapozindua kamati hii siku hii ya leo na kazi iliyo mbele yetu. Nione ya kwamba Mungu wetu ataendelea kutuongoza na kutusaidia tunapoendelea kutafakari miradi mingine mbalimbali ambayo tunahitaji kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya. Sasa tutarudia tena zoezi hili tarehe 5 mwezi wa 11. Tarehe 5 mwezi wa 11. Na safari hii tutakuja na njia nyingine ambayo ninahitaji tuweze kuisimamia sisi wenyewe, itakayotusaidia basi kuboresha zaidi kile ambacho tulitazamia kukifanya katika miezi hii minne kuelekea mwezi wa 12. Sasa tunapozindua kamati hii siku hii ya leo, napenda kuuliza maswali, na sisi kama tutayajibu basi tutakuwa wanakamati katika kamati hii na tutashirikiana kwa pamoja kufanya kazi hii, Mungu wetu atakavyotubariki na Mungu wetu atakavyoendelea kutusaidia. Na wasihi sasa tusimame na swali matano nitakayoyauliza, manne nimekwisha kuyataja, lakini la tano nitaliongeza kwa sababu linahitaji mno kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya kazi hii ya Mungu. Wajumbe wa kamati hii ya kitaifa ya ujenzi wa ofisi kuu, tunakubali kutumia akili zetu zote kufanya kazi hii. Tunakubali kutumia nguvu zetu zote kufanya kazi hii. Tunakubali kutumia muda wetu wote kufanya kazi hii. Tunakubali kutumia vipawa, vipaji na karama zetu kufanya kazi hii. Tunakubali kushirikiana kwa pamoja kufanya kazi hii. Sasa haya ni maeneo matano ambayo tunahitaji tuweze kuyafanya vizuri. Eneo la kwanza ni akili zetu, eneo la pili ni nguvu zetu, eneo la tatu ni muda wetu, eneo la nne ni karama zetu, vipaji vyetu na vipawa vyetu, na eneo la tano ni ushirikiano wetu kwa pamoja. Kama unajiona huwezi ukafanya hivyo, sio lazima ukubali. Yaani wewe unaweza tu ukakaa ama unaweza ukaondoka ukasema kwamba mambo haya mimi ni makubwa, mimi siko tayari kufanya kazi hii. Sikufikiria hivyo, si ndio? Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Ni mbele za Mungu tumefanya haya maagano na tunaona vile ambavyo Mungu wetu atakavyoendelea kutusaidia. Sasa mwisho nimalize na maneno ambayo pia vile vile Mfalme Daudi aliyasema katika Mambo ya Kwanza ya Nyakati ile sura ya 29 katika ule mradi wake wa ujenzi aliyoyasema Ni ya msingi na ni ya muhimu sana, kwa sababu Mfalme Daudi alipokuwa anafanya ile harambee alizungumza maneno haya katika ule mstari wa 5. Akasema hivi ya kwamba ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu leo kwa Bwana? Ni nani basi ajitoae kwa moyo ili ajiweke wakfu kwa Bwana? Na sisi tunajiweka wakfu kwa Bwana, kwamba Mungu atatutumia, Mungu atatusaidia, Mungu atatuongoza kufanya vizuri zaidi. Mwaka wa 1989 iliundwa kamati ya wakati ule ambayo na yenyewe ilifanya kazi kwa sehemu yake mpaka hiyo miaka ya 1996 mambo yaliposimama. Sisi tunahitaji tufanye kazi hii, tufanye kazi hii. Sasa tunapotumia haya yote tuliyoyafanya, Mungu atusaidie kwa kweli kuona na kufikiria ni kwa namna gani tunaweza tukafanya vizuri zaidi, na tukifanya vizuri zaidi, sifa na utukufu zinaenda kwa nani? Kwa Mungu wetu, na kanisa letu linaendelea kujengwa na tunaendelea kuona ufalme wa Mungu utakavyoendelea kusimama na kuendelea mbele. Tuombe. Baba mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, Africa Inland Church Tanzania, kanisa ambalo Mungu wetu Baba wa mbinguni miaka 114 iliyopita uliwatuma watumishi wako kuanza kazi, na Mungu wetu wa mbinguni leo sisi tupo baada yao. Asante kwa ajili ya maono waliokuwa nayo, asante kwa ajili ya mipango waliokuwa nayo, na asante kwa ajili ya mzigo wa kazi waliokuwa nao na kazi walioifanya. Leo hii sisi tumepokea kazi zao. Na Mungu wa mbinguni, ninakuomba utusaidie kuendeleza kuifanya kazi hii kama unavyokusudia. Naomba sasa kwa ajili ya wajumbe hawa wa kamati hii ya kitaifa ya ujenzi wa jengo la ofisi kuu ambalo Mungu wetu Baba wa mbinguni tangu mwaka wa 2019 tuliamua kwa pamoja katika mpango wetu mkakati kujenga. Kushukuru Mungu wetu wa mbinguni kwamba umeamsha roho zetu na mioyo yetu. Na sasa Mungu wa mbinguni, ninakuomba na kukusihi ya kwamba neema yako itakuwa nyingi juu yetu na wewe utaendelea kutusaidia. Na waleta mikononi mwako hawa watumishi wako, kuwakabidhi mikononi mwako e Bwana. Wana taaluma zao, wana ujuzi mbalimbali, wana vipawa mbalimbali, wana vipaji mbalimbali, wana uwezo mbalimbali. Mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana, uliowaleta katika kanisa la Africa Inland Church Tanzania, wawe washiriki wa kanisa hili, na waleta mikononi mwako na kuwaombea kazi iliyo mbele yetu. Naomba Mungu wetu wa mbinguni utatusaidia sana kuifanya na kushirikiana kwa pamoja. Tusaidie kutumia akili zetu, tusaidie kutumia muda wetu, tusaidie kutumia nguvu zetu, tusaidie kutumia vipawa na karama zetu, na tusaidie kushirikiana kwa pamoja kuunganisha nguvu zetu. Naomba kwa ajili ya atakayepewa nafasi ya kuwa mwenyekiti, atakayepewa nafasi ya kuwa katibu, na watakaopewa nafasi mbalimbali, kila mmoja kwa nafasi yake, mtumie e Bwana, na rehema zako Mungu wetu wa mbinguni ziweze kumuongoza kila mmoja. Naomba sana Mungu wetu wa mbinguni ya kwamba utaendelea kuwatetea. Na sasa ninawaweka mikononi mwa Mungu anayeweza kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu peke yake, Mwokozi wetu kwa Yesu Kristo Bwana wetu, utukufu, uweza, mamlaka vina yeye tangu sasa na hata milele na milele. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Na sasa ninazindua rasmi kamati hii ya kitaifa katika jina la Mungu Baba Na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Baada ya neno na uzinduzi wa kamati hiyo, wajumbe wakapata fursa ya kutembelea eneo la ujenzi wa ofisi kuu unaoendelea na kupata maelezo kadhaa kutoka kwa mkandarasi aliyepewa tenda ya ujenzi wa jengo hilo, ndugu Kato.
Jengo letu mpaka kwenye head roof ni 355. 355. Nimechukulia huko kwa sababu gani? Huku kule kuna area waliongeza zege kwa ajili ya protective maji. Nimechukulia huko ambako hamna. Kwa hiyo nikitoka hapa inabidi nipande 162.5 cm. Ndio napata kika. Alafu na 45 kwa ajili ya beam na slab. Total inakuwa 355 mpaka kwenye head roof. 355. Huku kuna hizi ni choo na
Labda swali kwa ubomoaji sasa wake kwa swala ile kuunga.
ufanyaje? Akibomoi. Inaunga vizuri sana. Tunaona kwa mfano nguzo za chini hizo ndefu sana hizo zilivyoziunga. Hii tunaunga, tunatengeneza kika. Fika kwenye 100 kutoka point hii 162.5 tunatengeneza kika. Tunakuwa tunatengeneza vijana pale. Sasa tunatengeneza ile kika, hiyo nguzo inasukwa kabisa kwenye slab. Kwa sababu ni fupi torezi lake. Kwa hiyo tunasuka slab, tunatumbukiza zile nguzo, tumeshasuka ziko pale nje. Zote. Zinaongezwa hapo, zinasukwa ndani ya beam, ndani ya slab ili kupata head roof yetu inavyokuwa. Sababu ni fupi.
Sawa.
Na ile telezi ni fupi.
Yaani nilikuwa nataka
Kwa watu wenye ulemavu. Ni lift ndio itakayo substitute.
Lift.
Observation yangu ni kwenye entrance. Nimeipunguza, ni ndogo sana.
Hapo sehemu ya kuingia mwanzoni main.
Entrance, yeah.
Haya ni maboresho tu, sababu architecture sio zamani, sio msaafu. Kwa hiyo tunaweza tukafanya maboresho tuipanua kidogo. Na walikuwa wamefanya mita 1.5, nikafanya mita 2. Kwa hiyo naweza nikaongeza zaidi.
Na kulikuwa na maswali yalianza kuuliza pale sasa, karibu process.
Ya, swali langu ni hilo la process, kwa maana namna ambavyo unatekeleza,
Sauti kidogo.
namna ambavyo unapata vifaa na namna ambavyo una execute. Unapopata vifaa kuanzia kwenye michoro na kwenye utekelezaji. Michoro hiyo ukiipata utafahamu kama kuna contractor na yupo. Kwa hiyo anapitia ndio anakupa wewe. Okay, sawa. Sasa labda tuelezee kwako ili tupate uelewa kwa pamoja.
Vifaa kwa kweli vyenyewe tunapata kwa wakati. Sababu kile tulianza kutengeneza excavation, kuchimba mashimo, tulipata vifaa vya kufanyia kazi kwa wakati. Tulipoanza kutengeneza basement, tulipata nondo zetu kwa wakati. Kwa hiyo kila kitu tunapata kwa wakati. Ukipata ukitaka, yaani kitu kile unapata na kuna kamati ya manunuzi. Kwa hiyo unapeleka quotation zako, vifaa vinapatikana kwa wakati bila shida.
Kwa mapitio ya mchoro unapitia kwa sababu.
Yeah.
Labda nitoe maelezo kidogo juu ya hii ili pia tuone tunaweza kufanyaje. Yaani kimsingi mfumo tulioamua kuenda nao kwenye mradi huu ni wa kumlipa mkandarasi fedha ya kazi. Manunuzi yote tunaya control wenyewe. Tuna kamati maalum ndogo ya ujenzi, ya usimamizi. Actually hiyo imekuwepo kabla ya hata kufikiri kuwa na hii ya kitaifa, na mwenyekiti wake ni mwenyekiti wa bodi ya MUM Kahungwa, na bado anashirikiana na Peter Ngwili katibu wake kwenye kamati hiyo. Na hiyo kamati imegawanyika pia, inayo ndogo inayofuatilia mambo, lakini ndani yake kuna ya manunuzi, sio tu ya manunuzi, na kuna kamati ya fedha.
Kamati ya fedha,
Yaani ili vitu hivyo vifanyike lazima wawe wameidhinisha, wamekubaliana, wamekaa kwenye page moja.
kuna kamati ya store.
Na store, utoaji wa vifaa na kila kitu. Kwa hiyo sana engineer ni hayo masuala ya kiufundi, ila sisi ndo tunaompa yale mahitaji na anatupatia kwa wakati tunahitaji nini ili tuendelee hapa.
Kabla kwa wakati.
Kwa hiyo sababu hata tunaweza kufahamu sasa tumenunua board zote, tumenunua hiki. Sasa tulichokifanya ni kuhakikisha tunakuwa na material ya kutosha baada ya kuwa na fedha. Hatukupenda sana kukaa na fedha benki, isipokuwa kununua material yale yanayohitajika. Kwa mfano, kumekuwa na mabadiliko ya bei ya nondo, leo inapanda, inafanya hivi. Kwa hiyo ukitunza fedha, kuna siku mahali ambapo ungenunua tani 3 unaishia kununua tani 2, kwa sababu haziozi, Ni afadhali umezinunua kama unatambua tunahitaji hapa. Ndicho tulichokifanya. Tulijua tunahitaji marine board, tuliona kwenye mifumo yao wanahitaji ngapi, wakatuambia kwani kama pisi 300, tukaleta zote. Kwa hiyo tuna nondo zote za hapa za kazi hii inayoendelea mpaka juu. Tuna marine board za kutosha kumaliza hii kazi, na hata nondo zingine zinatusaidia kama mnavyoona kuanzisha ile inayofuata. Na simenti imo humo, nadhani Emma angekuwa hapa hata angetuambia storekeeper wetu, tuna simenti ya kutosha hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, mfumo tunaokwenda nao ni huo. Kwa hiyo niombe pia baadhi ya maswali kama yanahusu manunuzi na upatikanaji wa vitu pia wanaweza kuulizwa hapa kwa kamati hii.
Baada ya maelezo kutoka kwa mkandarasi, baadhi ya wajumbe wa kamati ya ujenzi wakasema machache.
Ninaitwa Mchungaji Daktari Joseph Mayala Mitinje, mwenyekiti wa bodi ya udhamini wa AICT. Wakristo wenzangu wa African Inland Church Tanzania, kazi mnayoifanya kupitia sadaka, kupitia michango mbalimbali, ndio hii ambayo mnaiona siku hii ya leo ya tarehe 23 mwezi wa 9 mwaka 2023. Kwa kweli tumesikia maelezo ya mkandarasi, tumesikia maelezo ya baadhi ya wajumbe na maswali na mafafanuzi. Tunaiona AICT ofisi ya makao makuu ikisonga mbele. Na kwa sababu hiyo nitumie nafasi hii kukutia moyo, tuendelee kuichochea hii karama. Hii ni kazi ya kihistoria kwa ajili ya kila mwana AICT mahali popote pale alipo, rafiki ya kanisa la AICT mahali popote mlipo, maana tunajua wako wengi ambao sio wana AICT lakini wameungana nasi katika hii kazi. Ninataka nikuhakikishie hii ni kazi ya Mungu na ni kazi ambayo imetukuka sana, na AICT tunayoiendea sasa hivi ni AICT ya kumtukuza Mungu. Na nitumie nafasi hii kuwahimiza Wakristo wenzangu tuendelee kuchochea karama ya utoaji mpaka tukamilishe hili jengo mahali lilipokusudiwa. Tunaiona miezi 16 pengine ni mingi mno kama tukiifanya kazi hii kwa nguvu alizotupa Mungu. Mungu awabariki sana kwa kujitoa kwenu kwa kazi hii, kwa hiari yenu wenyewe na kwa moyo mkunjufu.
Mimi naitwa Engineer Salome Kabunda kutoka Dayosisi ya Kati, ni mmoja wa wanakamati ya ujenzi ya kitaifa. Tumefika hapa kutembelea jengo la makao makuu ya AICT. Ni jengo zuri na tunaona maendeleo yake ni mazuri. Kutokana na taarifa ambazo tumezipokea, kutokana pia na michango ambayo tumechangia karibu kanisa zima, basi vifaa vyote kwa ajili ya floor zinazoendelea, vifaa vipo na mafundi wanaendelea na kazi. Kwa hiyo nawapongeza sana wana AICT, tujipongeze. Tunawapongeza hata marafiki zetu ambao walitusaidia kuchanga kwa ajili ya jengo letu. Hakika Mungu wetu atatufanikisha na sisi tutamaliza na jengo letu litakuwa la utukufu kwa ajili ya kumtukuza Mungu. Mungu awabariki sana.
Uhuru wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Engineer Benjamin James Magege. Mimi natokea Dayosisi ya Kati Dodoma, pastoreti ya Ipagala. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo binafsi nimeteuliwa kuwa mjumbe wa kamati ya kitaifa ya kuhusiana na ujenzi wa kanisa, ujenzi wa ofisi za kanisa letu kuu la AICT pamoja na uwekezaji wa miradi mbalimbali ya kanisa. Namshukuru Mungu sana. Kanisa hili au ofisi hii ambayo inajengwa sasa ina muda mrefu haijakamilika. Tangu kuanza zaidi ya miaka 30 imesimama, lakini tunamshukuru Mungu kwa uamsho ambao ameufanya kupitia kwa viongozi wetu na maombi. Sasa kazi inaanza, na kupitia kamati hii ambayo imeundwa tunaamini kazi itaenda kukamilika. Tumejipangia muda wa miezi 16 tumalize, kwa maana ya hadi Disemba 2024 tuwe tumemaliza, na tunaamini kwa ushirikiano ambao tutaufanya na jitihada na mikakati ambayo tutaipanga tutamaliza. Tupo engineers, tupo wataalamu mbalimbali, tunaamini tukiunganisha nguvu kwa pamoja kazi itafanyika. Wito wangu mkubwa kwa Mkristo nilipo mimi, lakini hata kwa maeneo mengine ambapo unaangalia TV hii, unaangalia media hii, Guswa guswa kwa ajili ya utoaji. Hii ni kazi ya Mungu. Guswa kwa ajili ya utoaji. Toa sadaka yako, hata kama wewe hautafanya, lakini mtoto wako atakuja fanya, atakuja atumike, na itakuwa ni baraka yako, lakini itakuwa ni baraka kwa vizazi vyako. Barikiwe sana mtumishi wa Mungu unapoangalia video hii, lakini unapofanya kazi ya Mungu, na Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Charles Bulashi. Ni mjumbe wa Sinodi kutoka Pastoreti ya Mbezi Beach, jimbo la Kinondoni na Dayosisi ya Pwani. Tuko mahali hapa kama uwakilishi katika kamati ya kitaifa inayoratibu ujenzi wa jengo hili la African Inland Church Tanzania, makao makuu hapa Makongoro, kwa ajili ya kuona pia namna kazi ambavyo imeanza, lakini jinsi ambavyo itaendelea na mpaka kukamilisha. Kwa hiyo mahali hapa kwa kamati hii ambayo ni ya kitaifa, tunapenda kumshukuru Mungu sana kwa namna ambavyo tumeshuhudia kazi kubwa na nzuri jinsi inavyofanyika, lakini pia utaratibu unaotumika unatia moyo sana, maana umeshirikisha wadau mbalimbali kwa maana ya kuhakikisha kila kitu kinafanywa kwa utaalamu, kwa usahihi, lakini kwa uaminifu mkubwa na ushirikiano wa hali ya juu. Hili ni jambo la kumshukuru Mungu sana ambalo tunaona sasa jengo hili kwa muda uliopangwa kukamilika, tunaamini hata linaweza kukamilika kabla ya muda huo. Lakini jambo la msingi kabisa ni kuhusu kamati hii ya kitaifa ya uratibu ambayo pia imejumuisha wataalamu mbalimbali. Kwa hiyo tunaamini katika uratibu huu hakuna kitu ambacho kinaweza kwenda kinyume kwa ajili tena ya kurudi nyuma au kutofanikiwa kama jinsi ambavyo imepangwa. Wito ambao tungependa kusema kama sehemu ya kamati ni kwamba Wakristo wote wa AICT Tanzania tuone namna kila mmoja ya kushiriki kwa chochote ambacho unacho. Hebu weka alama yako mahali hapa, kwa sababu kazi ya wengi ni nyepesi na inaweza kukamilika kwa muda mfupi na tukaenda tena kuanza kazi nyingine nzuri kwa ajili ya kuendelea kuwekeza katika miradi mbalimbali ya majengo, ambapo tunafahamu tunahitaji kuamka kwa upya katika kuhakikisha kwamba kwa nyakati na majira haya kanisa hili basi tunaendelea vizuri, kwa maana ya kwamba hata miradi yetu tunaisimamia kwa ufasaha. Kwa hiyo mimi niwatie moyo ndugu zangu ambao mnatutazama, ambao mnatusikiliza, ya kwamba kazi hii inaendelea vizuri na jinsi ambavyo tunapaswa kuendelea nayo vizuri zaidi, basi tunapaswa kuendelea kutoa mali zetu kuhakikisha kwamba tunachangia kwa moyo wa kupenda na moyo wa umoja, ili tukaweze kuwasaidia hata wanaoendelea na uratibu wa ujenzi huu kwenda kufanya vizuri na kwa wakati mfupi sana. Mungu awabariki sana. Niombe tushikamane wote katika kuitenda kazi ya Bwana. Asanteni.
Ujenzi wa jengo la ofisi kuu ulizinduliwa rasmi tarehe 28 ya mwezi wa 8 mwaka 2023, ambapo tarehe 5 ya mwezi wa 11 mwaka huu imetangazwa kwa siku nyingine ya mwendelezo wa changizo la ujenzi, ikiwa ni hatua ya pili. Mtazamaji wa Inland TV kupitia chaneli hii ya Inland Media TZ, hii ndiyo hali halisi ya ujenzi unaoendelea hapa Makongoro mjini Mwanza. Tutaendelea kukufahamisha hatua kwa hatua juu ya kile kinachoendelea katika ujenzi wa ofisi kuu. Asante kwa kuendelea kutazama Inland TV kupitia Inland Media TZ. Jina langu ni Samuel Chem.